Ya kwanza ya mahakama. Tumeelewana jamani?
They are tired to define them. They are tired to
Aisee, wahaini wengi hapa na wewe. Mhaini wewe mmoja tu.
Na wewe uko wewe?
You have to stand up and be counted.
Yes.
Au sio?
You can't beat him on the cover.
Kuna siku pale Kisutu kulikuwa na kuuliza kuna geuka. Siku kuna mbaya sana.
Hivi hivi ni
Vipi?
Mimi na yeye kwangu ni Madereka.
Ndio nakushangaa sasa. Kila na kesi nyingine hapa ile saa 8 ya katiba ya mambo ya kuabudu.
Yes. Amefungua.
Leo alifungua saa 8, kila zingine ya Dodoma leo sio kwenda. Ndio. Eh? Eh? Yes. How are you? Good, how are you?
Ah.
Sawa, nimefika pale nikamwambia bwana, hatutaki kukuona mpaka ufike huko.
Kaka, shikamoo.
Kumekucha.
Sasa
Are you ready?
jamani, uko wazima?
Are you ready? Any other special instructions or not? Any other special instructions? Yes.
It's a ruling, right?
Yes, so we just have a ruling. If it goes well, then we proceed with the hearing on the application. Sawa.
Jamani, kwema. Uraiani kwema. Nauliza uraiani kwema.
Things are tough, but people are putting up a brave face that everything is hunky-dory. Yeah. Kwamba wanaupiga mwingi sema mama hana deni. Those are the posters.
Hana deni na zile bilioni.
Hana deni. You can only fool the fool.
Baba, shikamoo. Jamani, kwema.
Sasa kwa sababu kuna uwezekano wa kuruka hata kama
Eh? Uraiani kukoje?
mambo yamebadilika.
Nimehamishiwa uwakili wangu, nimehamishiwa hapa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 95. Jaji Kileo ndiye alikuwa msajili. Jaji Kileo alikuwa msajili.
Shikamoo. Salimie mwenyekiti wangu hapo.
Sasa huyu akapata uwakili 89. When I was starting first year, Mpoki kapata uwakili.
Nani? Mzee Mpoki.
Tunaenda kuanza. Nafikiri quorum yetu ni kamili, eh? Naomba waandishi wa habari mashine ambao wanaingia mtatoka nje.
Wananizongazonga hapa.
Na pole sana mheshimiwa. Nawakumbusha pia jamani, simu zenu. Asante. Waandishi wa habari, mnatuchelewesha. Waandishi wa habari mnatuchelewesha.
Mzee nani? Hekima. Tuandikie basi bora mwenyekiti tuwekee muda.